Kwa wakati, na mradi huu umetarajiwa kukamilika kwa miezi 4. Mheshimiwa Rais amewasihi watu wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji Maji kutimiza shughuli hii ama kufanya shughuli hii ya kilimo ikamalizika kabla ya hiyo miezi 4 ambayo imetakikana kukamilika. Na Mheshimiwa Rais amewaasa wahusika wa wizara akiwemo Mheshimiwa Waziri wa wizara hii Mheshimiwa Shamata Shaame Hamisi kukaa pamoja na wakulima ili kuzungumza nini ambacho wakulima wanataka baada ya kuondoka katika mabonde yao ya mpunga na sasa basi kipi ambacho kitafanyika kwa ajili ya kuzungumza, kukaa pamoja na kuelewana kwamba wale ambao walikuwa wakilima katika maeneo yao kurudi katika maeneo yale na kuendeleza shughuli mbalimbali za kilimo ikiwa ni tija, lakini pia kuendeleza maisha yao ya kila siku. Mtazamaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, hapa maeneo ya Kilombero ambapo Mheshimiwa Rais anaondoka katika maeneo haya na kuelekea katika maeneo mengine ambapo kuja kuendelea kukamilika kwa ziara hii ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Tutakwenda kwa ajili ya kufanya majumuisho, lakini inawezekana kabla ya majumuisho kuna sehemu nyingine Mheshimiwa Rais akapita katika ziara hii kwa ajili ya kufanya shughuli nyingine ambayo ndogo tu na baadaye kuelekea katika majumuisho yale. Mtazamaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, hapa naye Mheshimiwa Riziki Pembe Juma. Mheshimiwa Riziki Pembe, tupo katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Naamini na wewe umehusu katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Ziara Mheshimiwa Rais inakwenda kukamilika, nini matarajio yako?
Asante sana. Naomba ni kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ziara ambayo anaifanya katika kuangalia maendeleo ndani ya mikoa, na anaangalia zaidi ile ambacho serikali yetu inachokiahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, kile ambacho kinaahidiwa. Kwa katika ziara hii mimi matarajio yangu makubwa kwa Zanzibar nzima, lakini niseme kwa mkoa wetu wa Kaskazini ni kwamba yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyaona, kwa mfano ujenzi wa skuli na madarasa, lakini kubwa ambalo Mheshimiwa Rais pia amelisema ni kwamba skuli hizi kuwa na uzio. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya ziara hii ya Mheshimiwa Rais, baada ya muda, bila shaka, sababu mambo yote haya yanataka budget. Kwa baada ya muda ni kwamba tunatarajia kuona kwamba skuli zetu nyingi zitakuwa zimepata uzio ambao tutakuwa tunasema kwamba itakuwa ni usalama kabisa wa skuli zetu hizi. Lakini jingine kama ambavyo tumeona kwamba katika mkoa huu wa Kaskazini wananchi wale wengi ni kwamba wanajishughulisha na kilimo. Na Mheshimiwa Rais hapa muda mfupi amemaliza katika kuzungumza katika mradi huu wa kilimo. Kwa hiyo matarajio yetu sana wana Kaskazini kuona kwamba baada ya mradi huu kukamilika, basi wananchi wetu watapata kulima kwa ufanisi zaidi, na tunategemea kwamba tutapata matunda zaidi ya kilimo hicho, tofauti na ile kusema tu kwamba tunalima lakini hatuoni labda kile ambacho tunakiuza katika kulima huko, lakini angalau basi tutapata kulima na tuseme kwamba tumezalisha tani kadhaa kiasi kwamba zile ambazo tunaingiza kutoka nje, basi kwa kuna nafasi ya kilimo cha ndani kwa kinachukua nafasi hiyo. Lakini tu si hilo peke yake, matarajio makubwa ni kwamba kwa katika mkoa wa Kaskazini ni kwamba kuna wananchi ambao wanashughulisha masuala mazima ya bahari, kwa maana kwamba wavuvi. Kwa katika hili Mheshimiwa Rais pia hakuwa nyuma. Kwa mfano kama jana kule Tumbatu ametoa maboti ya uvuvi na katika maeneo mengine. Kwa haya ni matarajio makubwa kuona kwamba hata katika sekta hii kama tunasema kwamba ile uchumi wa buluu, basi sisi wana Kaskazini na sisi kwa tunafaidika nao kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo tunatarajia mengi mengi mengi, kwa mfano kama ambayo Mheshimiwa Rais ametembelea, mfano masuala ya elimu kama ambavyo nimesema, lakini masuala mazima ya afya na masuala mengine ya huduma za kijamii, basi tunasema kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi yakiwa masuala mazima ya maji. Kwa hiyo haya ni matarajio ambayo tunasema sisi wana Kaskazini, kwa wana Kaskazini wenzetu, basi yatakuwa ni mambo ambayo ya kujivunia, lakini kwa Zanzibar kwa ujumla wake, kwa sababu mambo ambayo kile anakokwenda ni mambo haya haya kwa ujumla wake, basi katika mambo haya yote tutajivunia vizuri sana sisi wananchi wa Zanzibar.
Wito wako kwa wana Kaskazini kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais ameyakagua ikiwemo kuendeleza uchumi wa bluu, nini wito wako?
Asante sana. Wito wangu kwa wana Kaskazini wenzangu ni kwamba niwaombe sana, neema zilizokuja kwetu tuzitumieni vizuri. Kuna fursa za mikopo za kutumia kiasi kwamba kila mwananchi atafaidika. Yule ambaye atakwenda kuvua atafaidika, ambaye atafanya rasilimali mwingine atafaidika, na biashara yoyote ambayo ataamua kuifanya. Niombe tutumie fursa hii ya pesa hizi za uviko zilizokuja, neema wanasema tuitumieni vizuri ili itufaidishe kiuchumi wana Kaskazini. Na naamini sisi wana Kaskazini tuko vizuri sana katika masuala mengi. Kwa fursa imekuja kwetu, tuitumieni vizuri fursa hiyo ili tuone basi na sisi tuwe tumenyanyuka kiuchumi ndani ya mkoa wetu, kwa sababu mahoteli yapo tayari. Tufanyeni, tuzalisheni vitu mbalimbali ili iwe sehemu ya kuona kwamba masoko ya mahoteli tutumie kwa ajili ya kuuza bidhaa zetu ambazo tutakuwa tunazizalisha ndani ya mkoa wetu huu.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Riziki.
Asante sana, karibuni sana Kaskazini.
Asante.
Kaskazini oye!
Naam.
Asanteni sana. Asante sana.
Na mtazamaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, huyu alikuwa ni Mheshimiwa Riziki Pembe Juma ambaye ametokea katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja, lakini pia ni waziri wa jinsia, wazee, wanawake na watoto. Hayo ndiyo ambayo ameyazungumzia kwa upande wa Kaskazini, lakini pia amezungumzia mengi kuhusiana na Zanzibar nzima katika mwendelezo huu wa ziara Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuzitumia zile fedha za Uviko 19 ambazo Mheshimiwa Rais Ametaka zitumike vile ipasavyo. Mkoa huu wa Kaskazini, mtazamaji, ziara yake imeanza hapo juzi ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amezindua miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya elimu, miradi ya afya, na katika kukagua zile boti na kugawa boti mbalimbali kwa wananchi kwa maeneo ya uvuvi ili kufanya uchumi wa bluu kama Mheshimiwa Riziki alivyosema, kuunyanyua uchumi wa bluu ili uimarike na kuwa katika hali nzuri. Mheshimiwa Riziki kwa upande wa Kaskazini amewaomba wana Kaskazini kuendelea kutumia fursa ambazo zinapatikana, lakini na Mheshimiwa Rais pia naye katika mazungumzo yake kuwaomba wananchi kutumia zile fursa ambazo zinapatikana ili kuzitumia ipasavyo. Na katika tukikumbuka tu kwamba katika mlolongo wa ziara hii katika mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Rais alipata kuzungumza na wajasiriamali mbalimbali na kuwataka wajasiriamali wale kuendelea kuzitumia zile fursa za mikopo kama inavyotakikana. Wajitokeze kwa wingi, waombe mikopo na serikali ipo kwa ajili ya kuwapa hiyo mikopo ili kuendelea na katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mtazamaji, kutoka hapa maeneo ya Kilombero mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Rais ziara yake inaendelea ili kuikamilisha katika siku ya leo katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja ndani ya wilaya hii ya Kaskazini B. Mimi ni Amina Mkombe na sasa basi tunakurejesha studio muda mfupi ambapo wenzetu kule atakuwa tayari kwa ajili ya kuendeleza shughuli nzima katika mwendelezo huu wa kumalizia ziara hii ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwako Sbetu Amur studio.
Asante sana Amina Mkombe kutoka huko Kilombero, ambapo wewe mtazamaji umeweza kuona kuhusiana na maneno mbalimbali ambayo yametolewa na viongozi katika swala zima la mabonde hayo, ambapo wameweza kuona bonde la Kilombero, Kibokwa, Cheju na Kinyasini, ambapo wakulima wanalia sana na mabonde hayo, ambapo kilio chao kikubwa mabonde hayo yameondoshwa kwa muda mrefu, lakini mpaka sasa hawajapata yale maelezo kuhusiana na mabonde hayo. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais ametoa kauli yake kuhusiana na mabonde hayo, ambapo wakulima wameambiwa wawe tayari, watulie ili waweze kupata yale matumaini mazuri. Lengo kuu ni kuweza kukiondosha kile kilimo cha hapo zamani na kulima kile kilimo cha sasa, ni kilimo cha umwagiliaji maji. Na nadhani tumeweza kumsikia pia Mheshimiwa Rais amempongeza Injinia Joha kwa ule ufanyaji wake wa kazi kuhusiana na mabonde hayo, ambapo na kumtaka ajitahidi ili kuweza kufanikisha hiyo kazi kwa haraka, ambapo kazi hiyo inatakiwa iwe kabla ya miezi 4. Lakini basi wewe mtazamaji, sasa moja kwa moja tukupeleke kwa wenzetu huko, halafu tutarudi tena hapo baadaye na kuendelea zaidi na ziara hii. Na sasa basi tunarudi studio. Wewe mtazamaji usiondoke, kuwa nasi tukujuze zaidi kuhusiana na mwenendo.